Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Hamjambo. Tunashukuru Mungu wetu, tuna dakika chache mbele yetu, Sabato inaingia. Mungu wetu ametuhifadhi na ametukarimu. Kila jioni sisi tukiwa hapa, wengine wakiwa maeneo mbalimbali katika sayari ya dunia, wakiungana nasi katika teknolojia hii ambayo imewekwa. Nasi tunafurahi kwa kuwa pamoja nanyi na asante kwa kujiunga nasi. Lakini pia tunashukuru Mungu kwa fursa ambazo ametujalia hapa kila jioni. Ametupatia hali ya hewa nzuri na ametulinda katika dharura za maisha yetu, akajaza nia yake ndani yetu kuwa mbele zake kila jioni. Barikiwa waimbaji kwa ujumbe ambao natuita tujitoe kwa Yesu. Unataja hali ya dunia hii, inataja hali ya wanadamu, wakieleza kama mtu atajivunia umri, amesema ujana nao unapita, ambao Biblia inasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Kwa hiyo na wenyewe unapita. Ndio maana Biblia inasema ujana ni ubatili na utu uzima pia. Mtu akijivunia utu uzima nao ni ubatili. Usalama umetuambia tujitoe kwa Yesu. Huo ni wito kutoka kwa waimbaji. Na hivyo Mungu atujalie kujitoa kila siku kwake. Vipaumbele vya imani vinahitimishwa na somo linalosema ujazwe vitu muhimu. Ujazwe vitu muhimu. Kisha akaongezea kuwa kianalojia zaidi. Anaposema ujazwe vitu muhimu, anamaanisha tuwe kianalojia. Hilo ni neno lililovumishwa sana ya miaka karne kufahamu ni nini maana analojia ni pale lilipokuja neno linaitwa dijitali. Sasa ndio wakaanza kueleza dijitali ni nini, analojia ni nini. Kwa hiyo mwandishi naye anataka tujue kwamba hali yetu ya kiroho haiwezi kuwa ya kidijitali, na haijawahi kuwa na haitakuwa, ila ina sifa moja, ni ya kianalojia. Kwa hiyo tutaona kidogo, ingawa tujifunze habari za teknolojia, sayansi, habari ya tehama, hatutajifunza hizo, lakini tutaona mwandishi anasema nini, kwamba mtu anapokuwa kianalojia katika hali yake ya Kikristo, huyo ndiye amejazwa vitu muhimu. Tufumbe macho tuweze kuomba. Asante Mungu wetu kwa somo hili tena. Utujaze vitu muhimu. Tujalie kuwa wa kianalojia, maana hali ya kiroho ni analojia. Tubariki sisi tulioko hapa na wanaotupata kutokea mbali, katika jina la Yesu, amina. Leo baada ya tukio la ubatizo, ni tukio muhimu sana sana, kwa sababu ni linaitwa la kuzaliwa. Hilo tukio tu lenyewe ni la kianalojia. Nitawaeleza tusikilize vizuri. Ni la kinini? Tunamwabudu Mungu asiyeonekana, lakini uzoefu wetu na usika wetu na yeye ni wa kuonekana. Umesikia vizuri? Tunamwabudu Mungu asiye, maana ndivyo amesema. Alimwambia Musa, mwanadamu hawezi kuniona akaishi. Na kuna watu wanatamani wamuone Mungu, wanasema subirini, akionekana saa hii tutakuwa majivu. Ndio maana ametukatalia. Amepanga siku atakapoonekana ni siku ambayo sisi tutavikwa kutokuharibika na kutokufa. Tutakuwa na miili sio ya nini? Ya mauti, kwa sababu yeye anasema Mungu ni moto ulao, na chochote chenye sifa ya mwili wa dhambi utulio nao akitokea lazima kiwake. Kwa hivyo haonekani kwa macho yetu, lakini uhusiano wetu na yeye lazima uonekane, ushikike, uwe halisia. Imani kwa maana ya neno huwezi kuiona, lakini ukweli ni huu: imani ni kitu cha hakika, cha kianalojia, kinachoshikika. Ujazwe vitu muhimu kuwa kianalojia. Analojia kwa mtasari, ukiona kitu kinafanyika unakiona kwa macho, unasikia kwa masikio, unanusa kwa pua, unaonja kwa ulimi, unagusa kwa yani analojia ni kitu kinachoonekana. Kwa hiyo kama unaona gari hiyo hapo, na anasema hiyo ni nyumba hiyo hapo, na anasema huyo ni mtu unamuona. Naeleza tu katika lugha ya kawaida. Hiyo inasema vitu vinavyoshikika, vinavyogusishwa, yani zile wanaita milango ya fahamu inaweza kuvihusishwa navyo. Nasema ni analogy. Vitu vinavyokuwa na mfanano, vinaonekana wanafanya hiki na kile. Lakini kidijitali ni kinafanya kazi, lakini sio lazima, yani huwezi ukakiona, huwezi ukakinusa, inafanya kazi. Unaweza ukaona ile ni kamera, lakini huoni kinachofanya ile kamera. Hapa hakuna kitu kinachounganisha, lakini kinanikamata. Hakuna kiunganishi. Hii wanasema simu ya mkononi inafanya vitu sana kidijitali. Inawekwa mtandao tu, mawimbi yako tu hapa, uyaoni kwa macho, uyanusi wala ufanyi nini, lakini nasema mtandao upo, ngoja nimpigie fulani. Alafu unasikia watu wanaongea na unaona wakati fulani mpaka wanaweka ile video call. Kwa hiyo unamuona mtu huyu hapa na huyu hapa, lakini yuko Makambako. Unaona jinsi dijitali inavyofanya kazi. Kwa hiyo huwezi ukaona kwa macho, huwezi ukamnusa mtu, lakini unaona vitu vinafanyika kama vile ni vya kushikika wakati hakuna. Anasema dijitali. Kwa hivyo analojia ni vitu vinavyogusika, vinashikika, vitu vinavyo unavihisi, unaona hiki, unagusa hiki. Sasa inakuwaje Mungu haonekani? Halafu uhusiano wetu na yeye ambao ni wa kiroho unapaswa usiwe usioonekana, ila uwe unaonekana. Ndio somo la leo nataka kutusaidia kuweza kuelewa kwamba Biblia haiungi mkono kabisa Ukristo usio hakika. Wanadamu wenzetu wanajaribiwa kudhani hivyo. Katika Samueli ya kwanza sura ya 16 na ule mstari wa 7, wakati ule Samueli alikuwa Kwa mzee mmoja anaitwa Yese, ametumwa na Mungu kwa jambo kubwa baada ya Sauli mfalme wa Israeli kumwacha Mungu, na Samueli akatumwa, nenda kule Yese, kwa Yese, nimejipatia kijana ambaye nitamuita kwa kazi ya kuwa mfalme. Sasa amefika pale, wameletwa vijana, na yule mzee alidharau Daudi maana alikuwa mdogo. Kwa hiyo hakuona haja ya kumtoa machungani aje, akaleta tu wale vijana wengine. Sasa wakati anapita mmoja baada ya mwingine, angalia hiki ndicho kilichofanyikana. Akaona, hebu soma ule mstari wa 7, Samueli ya kwanza 16. Samueli aliona, angalia vizuri sasa, soma hapo.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake
Sawa, usiangalie uso wa Eliabu
wala urefu wa kimo chake,
wala jinsi kimo chake kilivyo,
kwa maana mimi nimemkataa.
Mungu alikuwa amemkataa Eliabu.
Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo,
Mwanadamu yeye anaangalia tofauti na Mungu anavyo. Sasa anatueleza yeye anavyoangalia na sisi tunavyoangalia. Anaangaliaje, pastor?
maana wanadamu huitazama sura ya nje,
Wanadamu wanaangalia kitu gani?
sura ya nje,
Wanaangalia sura ya nje.
bali Bwana huutazama moyo.
Bwana tu ndiye anayetazama mpaka wapi. Yaani unajua sisi maisha yetu yamejawa na analojia. Hata tukijidai sisi ni wa kidijitali ni uongo. Yaani mwana kiumbe ameumbwa na anaishi kianalojia. Ndio maana ana macho. Sasa sio nimefumba macho hivi alafu nasema niko vizuri tu. Unaona? Naona. Unaona bila macho? Ninaona. Haya, niambie, wako watu wangapi hapa? Ndio maana ametuwekea macho. Mtu anasema mbona uongei basi? Ninaongea. Sasa naongea mimi ndiye kiziwi ama wewe ndio uongei? Kuna mawili. Ama hafanyi nini? Haongei. Na kama anaongea na mimi sisikii, basi mimi ni nani? Kiziwi. Nasikia sema mbona mimi nazungumza tu wewe uongei? Anasema ninakuelewa vizuri sana. Unanielewa vizuri sana? Ni sana mtu anatabasamu gizani. Yaani kweli jua limezama, TANESCO amekata umeme, sijui umeme wa sola nao umeenda. Halafu wenzako wanazungumza wanacheka, wewe kimya. Na unajua ni usiku. Lakini unasema mbona wewe hata huonekani, hii mada haikufurahishi nini? Anasema hapa nilipo niko pamoja na ninyi. Kivipi? Yaani ninatabasamu. Anasema kweli nani anaweza akaona tabasamu lako gizani? Ni mtazamo tu wa watoto. Watoto unajua ukimpa simu unampigia uko mbali tu, unapiga hapo nyumbani. Alafu mtoto akashika simu, unamuulizia mama yupo? Alafu anajibu, umeona? Mama yupo? Nakuuliza hivi, mama yupo? Sasa hapo wewe uko mbali hivyo. Yaani akili yake yote anajua baba anaona anavyofanyaje. Mwisho mkubwa wake anachukua, ndio maana hapo tayari mawasiliano yameshafanyaje hapo? Yameshaharibika. Kwa sababu huyu anajibu kidijitali. Lakini yeye aliyoko mbali hawezi ona hiyo. Hiyo iko ndani tu ya moyo wa mtoto. Lakini baba hawezi ona. Ila yeye anaamini baba anafanyaje? Anaona. Kwa hiyo mtoto anatabasamu gizani. Kuna Wakristo wanaotabasamu pia wapi? Mungu anasema wanadamu wao nimewaumba, wao wanaona vinavyoshikika, wananusa vinavyopita kwenye pua. Huwezi kusema chakula hiki kinanukia kiko vizuri. Mtu anajiuliza, mbona mimi sisikii kitu? Ni pua yangu ina matatizo ama huyu anapamba msosi ambao hauna sifa? Anasema eti chakula hiki kinanukia vizuri na wewe usikii hicho.
Huwezi kumdanganya kwa sababu ana pua inafanya kazi. Mungu ametuumba tuishi kianalojia. Msikize vizuri. Wala uwezo ukasema fulani huyu ni dada yangu. Anasema ni dada na dada, alafu nasema yani nimemkaribisha kwa ukarimu mno. Anasema umefanyaje? Unaweza kumkumbatia mtu kidijitali. Nasema nimekukumbatia. Nimekukumbatia dada yangu. Huyo ni dada na huyu dada. Nasema nimekukumbatia kinamna gani? Kidijitali. Hata kama mikono yangu haijakumbatia, moyo wangu umefanyaje? Kidijitali? Umemkumbatia dada yako kidijitali. Ni kama unasema mjomba yuko wapi? Yuko Iringa mjini. Mbona huje kunisalimia mjomba? Kwa kweli sijaja, lakini moyo wangu yani nakusalimia kila siku. Huyu anasalimia kidijitali. Mniambie kama mjomba ataelewa hiyo lugha. Eti unamsalimia kidiji, eti ndani ya moyo. Moyo wangu unakusalimia mno. Anasema mjomba atataka uje, maana tuishi kianalojia. Na leo teknolojia hii unajua inaweza ikafanyaje? Ikakuhamisha pale nyumbani, wale wa nyumbani nao ukaamua kuwafanya kama mwanasesere, kama mwana nini. Kwa hiyo mtu yuko hapa anazungumza na simu tu hapa ana chat, ila hao walioko hapa nyumbani hana habari nao. Yuko hivi tu na simu ana chat mpaka anacheka. Hii point nayo anacheka. Lakini hasa wanashangaa wanacheka nini? Hao wote walioko hapa nyumbani hacheki nao, hana muda nao, lakini yuko hewani. Anasema unaona ugonjwa. Ugonjwa umefika. Siku moja niliangalia kielezo kimoja, familia moja wakaeleza familia ya miaka ile kabla simu za viganjani hazijagunduliwa, zilikuwepo simu za mezani. Simu za mezani zikiita, watu wanaenda wapi? Wanaenda ndani, kwa sababu imeunganishwa na waya ile, inabidi utoke nje uingie wapi? Ndani. Kwa hiyo unazungumzia wapi? Ndani. Sasa siku hizi imekuja hii ya kidijitali, simu ikiita anatoka ndani anaenda wapi? Unajiuliza huyu anaenda kuzungumza mambo mazuri tu kweli? Kama ni sauti yetu sasa ningesema hebu nyamazeni nipokee nini? Simu. Lakini wanasema ngoja subiri kidogo, na subiri kidogo, anaenda nje huyo. Huyu na usiku wote huyu wa giza, mwisho ang'atwe na nyoka, anatoka ndani anaenda kupokelea simu nje. Lazima mtu ajiulize ana siri gani? Hiyo simu itakuwa ina matatizo. Anadaiwa kwani? Kwamba usije akasikia anafanya nini? Aliwahi kukopa huyo, anadaiwa? Hamna. Kama udaiwi, mtu unatokaje kwenye nyumba yako ndani usiku usiku unaenda kupokelea simu nje? Si samani, sijui kama mpo hapa, lakini ninaeleza tu ili ujue simu. Usiulize ulize, ukiona mtu anapokelea simu nje ujue tayari yeye anaishi kidijitali. Fuatilia tu vizuri utakuja kuelewa. Maisha ya kidijitali yani ana ujanja mwingi sana. Kwa hiyo anataka kuaminisha ya kwamba iko sawa, hakuna shida, wakati si kweli. Kwa hiyo wako Wakristo ambao wanataka watuaminishe ya kwamba wao ni Wakristo kwa sababu ndani ya mioyo yao eti sisi Ukristo wetu uko ndani ya nini? Na Mungu anasema si kweli. Watu wanaona kianalojia. Maana watu wanaona wapi? Nje. Ni yeye tu anayeona wapi? Ndani. Kwa hiyo anachotueleza ni kwamba mwanadamu atajidai bure kutaka aone kama nani? Kama Mungu. Yaani huwezi kuona moyoni mwangu kuna nini, ila anaweza kuona ndani ya moyo wangu ni nani. Yeye anapokuja kwetu anasema sikiliza, wanadamu nimewaumba waone wapi? Nje. Wao ni vitu vya kuona, vitu vya kusikia, vitu vya kugusa na kila kitu, muonekano wote na maisha anayoishi. Hayo ndiyo ninataka watu wayaone. Mimi tu ndio naona mpaka wapi? Ndani ya moyo.
Kwa hiyo ni Mungu ambaye anaweza kuoperate kidijitali na akaoperate analojia. Yaani yeye anajua, lakini mwanadamu hawezi jua. Eti umwaminisha aone kutoka ndani tofauti na uonekano wa nje. Ngoja naenda uone hapo kwenye Mathayo. Hii ni hubiri la Yesu akiwa mlima wa Mzeituni. Mathayo sura ile ya 5 na ule mstari wa 13, 14, 15, 16. Sikiza haya mafungu manne vile Yesu anavyoelezea kwamba maisha ya watu wake ni analojia, sio kidijitali. Ukristo ni analogy, not digital. Hebu soma pastor.
13 anasema ninyi ni chumvi ya dunia.
Anasema Chumvi jamani, unawezaje? Yaani ukisikia chumvi maana yake umepeleka ulimi. Sasa nakwambia chumvi imo, imo. Ulimi unasema, ameweka chumvi huyu. Kuna baba mmoja tu ndio alikuja na wageni wake waheshimiwa. Sasa mama amepika kabisa vizuri, kumbe hakuonja chumvi. Kuna wakati mahesabu mama yanamchenga, kaweka chumvi kama kilo yote. Sasa na unajua ameleta hata mezani hajaonja. Mambo yalikuwa mengi. Sasa wameshanawa, wanapakua, wageni wameshapakua wako mezani wanakula, mama bado anaendelea na kule kule jikoni, hajaonja chochote. Na sijui kwa nini ilitokea hivyo. Sasa baba alipoonja, wageni wameshakula. Unajua sasa wageni wakiwa wakati fulani hawataki kukuonyesha mambo yameharibika. Kwa wageni wameweka vizuri uso wao kama vile ni kitu cha kawaida. Sasa yule baba alipokula akagundua chumvi si ya kawaida. Angalia alichokifanya. Akasema, mama fulani, niongezee chumvi. Naona chumvi leo kama vile haiko vizuri. Mama hajui, naye akaleta kikopo cha nini? Cha chumvi. Yule baba akachukua tena chumvi akamimina kidogo. Akasema, ya afadhali rafiki zangu, kama ukiona imepungua chumvi. Aya. Sasa unajua walikuwa rafiki zake hawa waungwana kweli. Na unajua mko hapo mezani hamwezi kupeana hata ishara. Mwanamume amefanya hivi kabisa, sasa anasema sawa, kuna chumvi hapa kama itakuwa ndogo, unajua kila mtu ana matumizi. Sasa unajua hao wameshindwa kuelewa, maana kila mtu hawajaambizana hivi ni ulimi wangu ndio na matatizo. Maana sasa huwezi kuuliza mwingine, na wewe ni mgeni, na jamaa amejitahidi kula, anakula vizuri, hii story zinaendelea, na ameongeza nini? Chumvi. Sasa amemaliza kula, mazungumzo yakafanyika mpaka amewasindikiza wageni, anarudi. Huku mama ndiye anakula, hajarudi bado, ile amesindikiza sasa anarudi. Yule mama kuonja ile chumvi, anaona chumvi iko juu ya mlima Kilimanjaro. Fahari ya Tanzania juu ya mlima Kilimanjaro. Mama akabaki anajiuliza, huyu baba mbona aliniambia nimuongezee nini? Na chumvi kumbe iko juu kiasi hiki. Sasa alipofika tume wake ndani, jambo la kwanza kwa huyu mama anamuuliza, hivi uliniuliza chumvi, mbona naona chumvi iko juu sana? Anasema, mama wewe tulia, waja leo waondoka leo, hawa ni wageni, hawawezi ugeni wao wa siku hii kuharibu sifa yako nzuri. Kwa hiyo nilichoamua kufanya, niliwababaisha. Kwa hiyo wameenda wakijua ile chumvi mama aliunga kiwango chao. Kwa hiyo mama alifanya tiki. Kumbe mzee ameamua kujisulubisha ili amkingie kifua mke wake. Yaani unajua kuna wanaume wengine hawana akili. Eti mke wake akiwa na shida ama amefanya shida ndo anasema, lakini nilikwambia kaka, huyu mwanamke ni janga. Msinione hivi, nimevumilia muda mrefu sana. Endelea kuniombea tu mtu wa Mungu.
Yaani huyu mwanamke ni najiwe. Anasema kwa kweli kaka, jiwe. Sasa huyu kaka yako naye msimulie huyu, si baadaye atarudi nyumbani kwake. Umefanya nini sasa? Ni la maana lipo umefanya? Hakuna lolote zaidi ya kwenda kuambia watu kwa kweli kaka anapambana yule mama. Wewe unajua mke wako ni mchoyo. Wakija ndugu zako anapata ugonjwa wa tumbo, anabaki kitandani, hatoki. Na unajua huyu mama alikuwa mzima. Unajua ukikaa na mtu unamfahamu baada ya muda. Sasa wewe umekuja shangazi zako na umekomaa. Shangazi karibuni. Karibuni sana. Pole shangazi, mniwie tu radhi shangazi. Sasa huko hapo unajinani hapo. Yaani huyu mkwe wenu huyu. Yaani basi tu shangazi. Sijui wengine walibahatisha. Yaani huyu ni mchoyo, hataki ndugu zangu. Mboga ipo na nini, na tulikuwa wazima tu hapa. Mlipokuja eti sasa hivi amelala kitandani, tumbo lake linauma. Yaani basi tu shangazi, mniwie tu. Mniwie tu radhi. Hivi ni lazima shangazi ajue mke wako hataki ndugu zako? Wewe umeshajua hataki. Kwa hiyo shangazi akija, mkwe anasema mimi ninaumwa. Ndio anamwambia shangazi zako. Wewe unajua huyu ni mzima. Kinachoumwa ni akili, sio tumbo. Sasa kwa kuwa unajua akili yake ndio inaumwa na ni mke wako tayari, si uende tu jikoni upike shangazi yale, furahi vizuri, poleni shangazi, maana umekuja mkwe wenu anaumwa, na ni kweli anaumwa, maana ugonjwa wake ni wa kichwani. Wewe unajua ni wa kichwani, shangazi anajua ni ugonjwa wa wapi? Wa tumbo. Sasa wewe unaenda unamvua nguo, haumwi kitu huyu shangazi, mchoyo mno, yani msinione hivi shangazi. Yani ninakula mpaka vijiweni wakati mwingine. Huyo sio kichwa, lazima awe boga kama sio tikiti maji. Yani huwezi chafua mwenzi wako. Una muda mzuri tu wa kuzungumza naye baadaye, na sio lazima umchafue. Ambia unafanya nini hivi mama? Kwa nini hivi utaendelea kuwa namna hii mpaka lini? Kwa nini? Kwani huna muda wa kuzungumza naye baadaye? Wewe hujaona watu mimi nimeona mji fulani kule nyumbani nilikotoka, anaweza akachapa mke wake. Wale wanaojidai wanajua kutoa nidhamu kwa kuchapa. Wanafikiri mtu ni mnyama. Sasa lakini ukibisha hodi, karibu, yule mama anafuta machozi, anaweka vizuri Facebook. Anafungulia mlango. Saa hiyo baba na yeye ameshabadilisha hali ya hewa. Wanafurahi watu, wanatabasamu, karibu sana, habari za huko na kutoka dada, karibu. Lakini kumbe alikuwa anakula nini? Wewe unafikiri kwamba ni mjinga, kumbe anakufichia siri. Hataki ajue mume wangu ananisumbua huku ananipiga. Ndio hivyo wanafanya. Kwa hiyo anachokieleza hapa tu ni kwamba tumeumbwa kianalojia na maisha yetu ni kianalojia. Sasa sikiliza, ninyi ni chumvi ya nini? Maana yake lazima watu wapeleke ulimi. Uweze ukasema mimi maisha yangu ni kama chumvi yanakolea. Wanasema mbona hatuyaoni hapa Kidete hapa? Huku Mapinduzi mbona hatuyaoni? Soma pasa usikie. Maisha ya mwanadamu ni sawa na maisha ya Ukristo, yamejaa analojia. Soma.
Lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee?
Hata ikolee.
Haifai tena kabisa.
Haifai tena kabisa.
Ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu.
Na ninyi pia ni nuru. Nuru mtu hawezi kuna Waswahili wanasema aisifue mvua imemnyea. Wewe unasema safari mvua imenyesha, halafu yeye haijamnyea. Anasema umesikia taarifa ya habari au? Wewe unasema mvua imenyesha, mbona hapa Idete hatuioni? Lakini saa hii hapa Idete wewe nikikutana na watu wanasema sasa mwaka huu mvua imefanyaje? Imenyesha Idete. Ukisikia wanasema hivyo, yeye ni shahidi. Ni shahidi. Kwa hiyo anaposema ninyi ni nuru, haiwezi kuitwa nuru kama hawenye macho hawaioni.
Huwezi. Kwa hiyo ndio maana nuru ni kwa sababu nuru ni chakula cha macho. Macho ndio yanayosema kuna nini, kuna nuru. Kwa hiyo Mungu anaposema ninyi ni nuru ya wapi? Ya ulimwengu, ina maana walio na macho wamefanyaje? Wameona. Kama hakuna nuru hawezi, haina maana kama hakuna anayeona. Ni sawa hili jua linawaka ndio, lakini wanadamu wote kwenye sare ya dunia vipofu. Sasa swali linabaki, lina kazi gani kwa wanadamu? Itakuwa na kazi kwa mimea ili wafanye uchavushaji na nini, lakini kwa wanadamu halina kazi. Utasema inawasaidia kupata mazao, maana jua linafanya hiki na kile, lakini sasa ni kipofu, anafanyaje hizo shughuli? Kwa hiyo nuru ya ulimwengu maana yake walimwengu wanaona. Soma usikie pastor.
Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima.
Unasikia lugha yake? Hata ukikaa hapa alafu naona mji juu ya mlima. Eti aliyejenga anasema hapa nimejificha hapa. Yaani wakija watu kuvamia hawatatuona sisi huku. Mlimani. Mlimani wasikuone. Mji hauwezi stirika ukiwa juu ya nini? Ya mlima. Halafu
wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi.
Wanaiweka wapi?
Bali juu ya kiango.
Ndio.
Nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Wote waliomo nyumbani wanaangazwa.
Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu.
Aha.
Wapate kuyaona matendo yenu mema.
Umeona nuru alichomaanisha? Aliposema nuru alimaanisha nini? Matendo yenu mema. Yakiwa mabaya sio nuru, ni nini? Giza. Angalia vizuri kitu anachokieleza. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze ili watu watakapoona matendo yenu mema. Kwa hiyo kumbe ile nuru ni matendo mema ndio yanayoangaza kwenye macho ya wakazi. Ya watu wanaguswa na matendo mema. Wakiwaona hayo wanafanyaje pastor?
Wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Matokeo ni haya. Watu hao wana Mungu wa ajabu sana. Mungu wao ni mwema kabisa, mwema. Mwema. Mkristo mmoja alikuwa na mwanamume mlevi mpaka meno ya mawili walishagatoa. Walibungua kwa ngumi. Akiwa anafanya kazi serikalini. Sasa yule mama alikuwa Mkristo. Mambo yakawa mengi pale, mwisho akakata tamaa, akaenda akamwambia mchungaji. Siku moja akamwambia, "Pastor, uniombee sana. Pale nyumbani kwangu naishi na shetani." Na akamsimulia pastor namna gani mume wake ni kama nani? Kama shetani. Pastor akamuulizia anavyoishi naye, akagundua kuna mambo pia yule mama hayaishi vizuri. Nafikiri alikata tamaa, sasa ikawa tu ndivyo hivyo hivyo hivyo. Pastor akamshauri akamwambia, nenda urekebisha haya pia na wewe, usikatishwe tamaa na namna anavyofanya mume wako. Na ndipo akamwombea. Akamwambia nenda ufanye hivyo. Akasema kweli ngoja nikafanye. Mungu amjalie. Akaenda kamsihi Mungu, Mungu nisaidie niishi mapenzi yako. Kwa hiyo wiki, wiki, mwezi, mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, yule mwanaume akasema, huyu mwanamke anajifanya ama amebadilika. Kumbe naye anamwangalia miezi minne, miezi mitano, miezi sita, akajua huyu mama atakuwa amebadilika. Siku moja Ijumaa akamwambia, niandalie na mimi nguo zangu, kesho tunaenda wote kanisani. Sasa yule mama moyoni akasema, hivi ni kweli ama ananitaka kunisikia? Lakini basi akaziandaa nguo. Kweli asubuhi baada ya chakula cha asubuhi, ndio wa kwanza kuvaa, twende. Siku hiyo ameenda kanisani na mume wake. Ni siku hiyo pia mchungaji alikuwa anasali kanisa hilo. Sasa anaona watu wanakuja wanatabasamu barabarani. Pasa kwenye ziara zake zote hajawahi kumkuta yule baba, kwa sababu mlevi naye ana masaa ya kwenda. Hawaendagi muda mzuri. Kwa hiyo kila akienda katika ziara hamkuti mume wake. Anakuta yule mama na watoto.
Lakini kwa namna ambavyo huwa anamuelezea akajua atakuwa ni huyu. Sasa yule mama akafika wakasalimiana, na aliposalimiana akamuita cheo nafasi yake pastor. Mume wake akadakia, hata hajamsalimia, akamwambia wewe ndio mchungaji wa hili kanisa? Nasema eh. Yaani pastor, sikiliza. Unajua nimeamua kuja kanisani leo. Kama Mungu wa hili kanisa amembadilisha huyu shetani. Unanisikia? Eh? Kumbe walikuwa mashetani wawili wasiofahamiana. Mama yeye miezi 6 iliyopita aliripoti kwa pasta, ninaishi na nani? Na shetani. Baada ya miezi 6 mume naye anazungumza kwa pasta, huyu mama alikuwa shetani. Na unajua unaweza wewe ukaona mwenzako tu ndio shetani, kumbe na yeye naye anakuona wewe ni nani? Kwa hiyo nenda pole. Nuru yenu iangaze, watakapoona matendo yenu mema. Atakayetukuzwa sio wewe, atakayetukuzwa ni Baba yenu wa wapi? Ina maana watu watajua, hapana, huyu hawezi kuishi tabia hii njema. Si baba yake ndio huyu, mama yake ndio huyu, ndugu zake si ndio hawa, mbona nao hawako hivyo? Lazima huyu kuna mahala amepata elimu hii. Ni nani? Ni Mkristo. Basi kumbe Mungu Bwana yupo. Hawawezi jua Mungu yupo bila kuona nuru yetu. Kwa hiyo Ukristo hauwezi kuwa kidijitali. Ndio maana wale watu wanaopaka hapa lipstick, wanapiga nyusi za bandia, wanaweka huwa wanakoleza kama poda. Wao wanaita ni makeup, kumbe ni matope. Wanapiga na kichuguu cha mawigi. Kama hao watu wataamua kuruhusu nuru yao iangaze, kwa sababu ikiwa wahuni wanafanya hivyo, Wakristo nao wafanye hivyo. Anasema mnatia giza nyie, kwa sababu mngewaaminisha watu wajue bado Mkristo anaweza kuwa mrembo na mtanashati bila wigi, bila wanja, bila polik, bila hiki, na bado akawa mrembo ama mtanashati. Lakini kama Wakristo hawawezi kuwapa hiyo nuru, wanajua hata huko hakuna msaada. Ndio wanawaambia vijana wale wanaonyoa kiuni, wewe unaimbaje kwaya na umenyoa kiuni? Kwa sababu sio tu maneno wanayoyapokea, wanapokea unavyoonekana. Mungu alimwambia Samueli, watu wanaona anavyoonekana nje. Halafu unataka uambie, unajua hii nilivyonyoa ni muonekano tu wa nje, moyo wangu haujanyoa kiduku. Nasema, eh? Nywele unyoe kiduku, halafu moyo usiwe kiduku. Kwa sababu moyo ndio ulioanza kunyoa kiduku, ili nywele zikasalimishwe. Ndio hivyo tu. Hakuna kitu kinakujaga huku nje hakijatokea wapi kwanza? Kwenye moyo. Na hata wewe ni shahidi, wakikunulia nguo baba na mama, ukishaanza kujitambua uivai kama hayuko ndani ya nini. Baba anasema vai nguo nzuri, anasema unashangaa navaa zingine tu, navaa zingine. Mwisho anamwambia basi tuje tuigawe. Kwa nini? Haimo wapi? Moyoni mwake. Maana hata akivaa anajisikia, hajisikii kabisa, kwa sababu haimo moyoni. Alafu usituambie dini yangu ni ya kidijitali, yani ni ile ya moyoni, lakini haina nuru. Mungu anajua moyo wangu, wanadamu hawajui. Uongo, wanadamu wanatujua. Mmenisikia nachoeleza? Usije ukajificha kwenye kichaka hawanijui. Mke wako anakujua, mume wako anakujua, watoto wanajua, wazazi wanaelewa, majirani wanajua kwamba wewe ni wa kidijitali ama ni wa analojia. Hicho ndicho Biblia inachoeleza. Anaeleza kuwa wa analojia, watu waone nuru ni analogy. Kama ni chumvi ni analogy, kwa sababu nuru ni macho, chumvi ni ulimi, lazima watu waguse. Hiyo ni Ukristo wa analojia.
Huwezi kumtembelea ndugu kidijitali, lazima uache muda. Ndivyo ilivyo pia na mambo ya kiroho. Huwezi sherehekea meza ya Bwana kidijitali. Unaifanyaje? Yaani wakutawaza miguu kidijitali. Unabonyeza simu, miguu inaoshwa, kitambaa kinakufuta. Eti unakula meza ya Bwana kidijitali. Haipo. Huwezi kuitakasa Sabato kidijitali. Maana Sabato kama unaitakasa inakusema hivi, itakase kianalojia. Wanafanyaje? Pumzika, acha kufanya nini? Kazi. Ndipo uje ule utu ile ya ndani ile inayofanya uache kazi, inayofanya upumzike. Sasa huwezi kusema naitakasa Sabato na yeye ameeleza, amesema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sitafanya kazi zako zote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala fulani wala fulani wala. Alafu anasema unajua mimi siku hizi naitakasa Sabato kidijitali. Mwenzangu, naitakasaje? Unachapa kazi siku ya Sabato, ila moyo umepumzika. Moyo umefanyaje? Umepumzika. Wakati ninachapa kazi siku ya saba, lakini moyo umepumzika. Nasema kabisa. Anasema hapana, haipo hiyo kitu, haipo. Mungu asiyeonekana amenena na watu wake, uhusiano wake hautabaki usioonekana, ni wa analojia. Ndio maana ameeleza waraka wa kwanza Yohana 4:8, 4:8, 4:20, anasema ya kwamba yeye asiyempenda ndugu yake hakumuona Mungu. Wawezaje kusema unampenda Mungu asiyeonekana na huyu ndugu yake anayeonekana hawezi kumpenda? Maana yake wakati mimi sijamuona yeye, lakini wakati huo hawa wanadamu lazima waone. Kwa hiyo unaona uhusiano wetu na Mungu hauwezi kuwa wa kidijitali, ni analogy. Sasa ngoja uone kwa nini inazungumzwa habari hiyo. Ngoja uone kitu, kwa sababu unajua Efeso 2:8 inasema kwa maana umeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Neema ni mkono wa Mungu wa kuokolea mwanadamu kutoka dhambini. Imani ni mkono wa mwanadamu ambao ataunyosha Mungu aushike. Kwa hiyo unaotoka juu unaitwa neema. Unaotoka juu ni Mungu. Hapa chini ndio inaitwa imani. Na mkono wake unaenda juu. Kwa hiyo umeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Sasa hii imani hii ambayo watu wanafikiri imani ni hewa, hakuna imani hewa, haipo. Yakobo sura ya pili. Yakobo sura ya pili. Yakobo sura ya pili, hebu soma mstari wa 14 hadi 26. Soma pastor.
Anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani,
Aha. Inafaa kitu gani akisema anayo imani
lakini hana matendo?
halafu hakuna matendo? Eti ana nini huyo? Lakini imani hiyo haina nini?
Matendo.
Anasema inamfaa nani hiyo? Inamfaa nani? Aha.
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Itamuokoa hiyo imani? Hamna. Aha.
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki,
ndio yuko uchi na hana chakula,
na mtu wa kwenu akawaambia,
yule ambaye ana imani isiyo na matendo akamwambiaje?
Enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba,
Nendeni kwa amani watu wa Mungu, mkiota moto mumeshiba.
Lakini asiwape maiti.
Asiwape nini?
Asiwape mahitaji ya mwili.
Hawapi mahitaji ya mwili hao watu, hawana chakula na hawana nguo. Lakini anasema wewe ni waombe Baba katika jina la Yesu. Ndio maana anasema wale wasio na chakula, nenda Baba ukawape chakula. Chakula amekupa wewe ulipokuwa unalima mwenye muhula huu wa msimu wa chakula huu. Wewe ulienda ukalima shambani. Hivi mnajua mnapoenda shambani kulima, hamjui kwamba umeenda kulima na atakaye kula sio wewe peke yako, na wala sio Semba peke yake. Atakaye kuja hapa Idete ale, watakuja na wengine ambao hawana. Sasa wewe utashangaza kweli wale ambao wamekutana na janga la ugonjwa na muda wa kilimo ukapita, wao wanaugusa tu, wako hospitali. Ikatokea janga sijui la nini, wakawa wajikuta wako hivi. Halafu nasema ngoja nikuombee, wakaote moto. Anasema sikiliza, anasemaje pastor?
Yafaa nini?
Hiyo inafaa kitu gani?
Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo,
Isipokuwa hiyo imani ina matendo,
imekufa nafsini mwake.
Hiyo iko kaburini. Yaani mtu akisema ana imani na haina nini hiyo?
Matendo.
Imeenda kaburini. Sikiliza anasoma, hiyo imani ni imani gani? Soma pastor.
Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo.
Anasemaje? Wewe una imani, Na mimi ninayo matendo.
Nionyeshe imani yako pasipo matendo.
Sasa wewe tuthibitishie tujue una imani. Unawezaje kuithibitisha imani isiyo na matendo? Nasema nionyeshe. Alafu na mimi nitakuonyesha imani.
Nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Mimi nitakuonyesha kwa njia ya matendo yangu. Alafu
wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema.
Unasema vizuri kabisa kwamba Mungu yupo na ni mmoja. Safi, umefanya vizuri. Alafu
mashetani nao waamini na kutetemeka.
Unaona anachokisema ni nini hapo? Umesikia anachokieleza?
Ndio.
Anachoeleza ni kwamba imani isiyo na matendo ni imani ya mashetani. Shetani anaamini yupo nani? Swali linabaki, uliwahi kumuona shetani anamtii Mungu? Hajakataa Mungu hayupo, ila hawezi kumtii. Yakobo, niliwaambia siku ile ya kwamba hiki ni kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kuandikwa. Yakobo anasema watu wanaosema wana imani lakini haina matendo, hakuna chumvi, hakuna nuru, anasema hiyo ni imani ya mashetani. Demons faith. Tungelikuwa darasani ningekueleza, ningekuwa nafundisha epistles. Hiyo haraka uone jinsi ilivyo Yakobo alivyoiandika katikati hapa. Anasema imani haina matendo ni ya shetani. Kwa hivyo wote walio na imani isiyo na matendo wana imani ya shetani. Hawawezi kuwasalimia, hawawezi kuwatendea watu mema, hawawezi kuacha mabaya, hawawezi kuacha ufisadi. Lakini Wakristo kila ibada nyumba zinajaa waumini, lakini hawawezi kuacha maisha ya dhambi. Wana imani ya mashetani. Wanajua Mungu yupo, ila hawana imani yao haina matendo. Demons faith. Alafu mtu anasema usiangalie mimi ninavyoonekana, Mungu anajua moyo wangu. Peleka huko imani ya shetani. Nilikuwaga na vijana mara fulani, unavaa nguo imepasuka mpaka hapa, mapaja yako uchi, alafu naambia watu usiangalie nguo yangu, Mungu anajua moyo wangu. Tulishaga ujua hata sisi kwamba una mpasuo moyo. Ni wewe tu ndio hujajua, tulishajua. Maana anasema watu wanaona muonekano wa wapi, wewe unataka eti tusione. Kweli jamani, ndani hatuwezi kuona, na nataka nje pia tusione. Mungu anasema hamna, nilichowafanya wanadamu wasione ni wapi tu? Ndani. Na hakuna imani ambayo itabaki ya ndani. Kilicho ndani lazima kitokee wapi? Nje. Soma pastor.
Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai.
Haizai. Akatuletea mifano wa kwanza, Alileta nani?
Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo?
Ibrahimu huyo unasikia alihesabiwa haki akaitwa rafiki wa Mungu. Ni imani iliyo na matendo. Alipoambiwa nenda mtoe Isaka, sasa akasema nimemtoa kidijitali. Kama ambavyo watu wanatoa zaka kidijitali. Niliwaambia hapa wapo Idete. Wanaotoa zaka kinini? Mbona msemi? Si nisema hapa hawapo. Ni wale ambao wanajua ni zaka, lakini wanaitoa wanamuona Ibrahimu mjinga. Yeye ambaye alimpeleka Isaka kabisa akaweka juu ya madhabahu akanyanyua kisu amweze kumuua. Halafu wanasema wanaamini. Anasema yani, ngoja niwaambie ndugu zangu, inaumiza. Wakristo wengi wana imani ya mashetani. Wanaoamini Mungu yupo hawawezi kumtii. Hawawezi kumtii. Hapo anasema inamfaidia nani hiyo? Kama huwezi kujua maana yake, nenda uangalie kwa Ibrahimu. Hakuhesabiwa haki kwa imani isiyo na matendo, ila imani yenye matendo. Na ndio maana alipofanya hivyo, Mungu akasema, Ibrahimu, nimeona kwa kuwa kumzuilia mwanao wa pekee. Alifanya kianalojia. Hakuna imani ya kidijitali, haipo. Huwezi kumwabudu Mungu kidijitali. Utaabuduje? Unafanyaje? Kwa sababu ibada itakutoka uende. Kama ni nyimbo ufanye nini? Kwa watu wanaimba nyimbo anasema Yesu kwetu ni rafiki. Wewe sio mgonjwa, una mdomo vizuri, masikio unasikia, lakini umesimama tu hivi. Hebu imba pasa, imba Yesu kwetu ni rafiki, imba hapo pasa kwenye mic.
Yesu kwetu ni rafiki.
Naimba kidijitali. Endelea kuimba pasa. Ndio maana unaona watu wako kwenye ibada wakianzisha ibada ya nyimbo hawafanyi nini? Hawaimbi. Tusujudu tuombe hawafanyi nini? Hawaombi. Watu wana hiki na hiki hawafanyi. Lakini wanasema mimi nilibatizwa, mimi ni Mkristo. Wana imani ya kidijitali ambayo Yakobo angeita leo kwetu angesema ni imani ya mashetani. Yaani hakuna imani ya kidijitali, kwa sababu Mungu ametuita na ametuumba tunaishi kianalojia, kwamba ni maisha ya imani ya Kikristo, kwamba ni wapagani wote wanadamu hawaishi kidijitali, wanaishi kianalojia. Kwa hiyo kama mtu amekufa ndugu yako, unasema mimi nimesikitika mno kwa kweli, mnapoomboleza kule na mimi tunaomboleza wote hapa kidijitali. Kwa hiyo kama kuna dharura zipo, baada ya siku kwenda utachukua safari uende, si ndio? Nimeshindwa, nilifika, nishindwa kufika kwa sababu ya hiki na hiki. Unakwenda, pole kwa kufiwa, sikupata nafasi kwa sababu ya hiki na hiki. Ukini umefika, huwezi kusema tu kwamba imemalizika kidijitali. Dunia hii mwanadamu hata angeligundua kila kitu cha kiteknolojia, maisha hayako kwenye digital. Na ndio maana kama ni mke na mume, huna muda na yeye, hamzungumzi na yeye, haujali kinachoendelea, halafu unasema tunapendana. Tunapendana. Mnapendana nini? Ni kwa vile tu hujui moyo wangu. Yaani nakupenda mno. Ungelifungua moyo. Upendo ni vocal, vibrant. Yaani upendo sio hisia, ni kitu kinachoshikika kama ilivyo na imani. Kwa sababu lazima utagusa mtu, unasikia kama nyaya. Upendo unagusa mtu, akilia unaona upendo, akifurahi unaona naye amefurahi, akipata mashida unahuzunika naye. Ndio wanasema lieni wanaolia, furahini wanaofurahi. Yaani upendo ni kitu kinachoshikika. Huwezi kusema nakupenda lakini maisha hayaoni. Sema unanipenda wewe kivipi? Mungu anapenda. Alipendaje? Akafa. Ye maana yake akagusa.
Sasa wewe napenda haugusi. Nyumbani hauzungumzi. Unaingia kama mgeni aliyefumaniwa. Unatoka tena uko nje, vipi huko? Salama tu. Yani leo hali ya hewa imenishinda hata kwenda shambani. Na sasa nena nini? Huko nje unaongea na simu, ukirudi nyumbani kila mtu na nani yake tu sasa. Kimya. Baba nani hapa? Sawa. Nimekwambia hivi sawa. Usikii? Nisikusikie, unaniharibia muda wangu najua. Ukienda chumbani na mke wako, habari kazini leo iliendaje? Ilikuwa vizuri tu. Mlikuja na usafiri gani? Kwani hujui usafiri wa gari ya kutoka nani? Iwe mwanamke, mna maneno, yani maneno tu. Mama anajua hali ya hewa ishachafuka. Unafikiri kesho atakuwa hivyo hivyo hivyo. Yaani eti unakaa na mtu ambaye hamuongei naye, hamcheki naye, ni ile ya karibu mezani, ni karibu bafuni, ni hiki na hiyo, ni hakuna kingine chochote. Alafu anasema yani mke wangu nampenda, nampenda sana jamani. Anambia huyo hana akili huyo, mpelekeni hospitali ya Mirembe. Afya ya akili. Kwa sababu hakuna upendo huo wa kisanii. Love is not digital, ni analogy. Yaani hakuna kitu hicho. Kama maisha tu ya kawaida utasikia watu wana complain, wanasema hamna, huyo si ukweli, hivi na vile, kwa sababu maisha ni vitu halisi. Halafu leo imani ndio hiyo kitu cha hisia. Leo Kristo ndio uwe wa kihisia. Kweli? Eti nampenda Mungu. Upendo upi? Anaeleza hivyo. Ibrahimu imani yake ilikuwa na matendo. Alipotoka Ibrahimu akapatia mfano wa nani pastor? Yuko Rahabu. Soma kwa upande wa Rahabu hapo.
Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye,
Vivyo hivyo na Rahabu yule ambaye tunamjua kahaba wa Yeriko.
je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine?
Kwa matendo. Imani yake ilifanya matendo. Maana alisema tumeamini tuliposikia mlichokifanya kule bahari ya Shamu, sijui na wale mataifa yaliyoinuka, mioyo yetu imeyeyuka, nami najua Mungu amewapa nchi hii, na mtakapokuja ninawaomba. Kwa ajili ya nini? Hawajakaa sawa. Hodi wale watu waliokimbilia hapa, sema kwa kweli walikuja, lakini wakafanyaje? Unajua ile kitu aliichukua kwa hatari ya maisha yake. Maana wangewajua wamo. Yule mama alikuwa anakufa, maana alichokuwa anakifanya alikuwa anasaliti nchi na kujitangaza kuwa Mwebrania. Yaani aliukana Uyeriko akawa raia wa Waebrania. Na kwa kitendo hicho wale vijana wawili wakasema, sikiliza mama, funga hii kamba nyekundu kwenye ile dirisha unaoteremshia. Hakikisha wale watu unaoona ni wa thamani, ni ndugu zako, siku tunakuja hakikisha wako ndani ya nyumba hii. Wakikutwa huko nje, kiapo chetu kimeharibika, hatutalaumika. Yeyote atakayekufa akiwa ndani ya nyumba hii, damu hiyo itatakwa juu yetu. Hakikisha hii kamba iko hapo. Na ndivyo ilivyokuwa wakati Yeriko inaanguka. Kwa nini? Alidhihirisha imani yenye matendo. Sasa sisi tunataka tudhihirishe imani ipi? Anasema hivi, unawezaje kusema hii ni imani na haina matendo? Utawezaje kwanza? Kwa hiyo malizia mstari wa 26. Ona anavyomalizia kwa kuhitimisha kwenye hiyo sura ya Yakobo 2. Malizia mstari wa 16, sikia anavyosema. 26. Sorry, mstari wa 26.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
Maana kama vile mwili pasipo roho Anapozungumzia roho anamaanisha uhai, pumzi.
umekufa.
Yaani huu mwili kama hakuna pumzi inaendelea humu ndani. Ba mwili pasipo roho umefanyaje?
Umekufa.
Halafu
vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Hiyo ni dead faith. Kwa hiyo ameipa majina mangapi? Imani isiyo na matendo, hiyo ni imani mfu. Imani isiyo na matendo ni imani ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu ameandika huku Petro, Ibilisi na malaika wako kwenye kifungo, wanasubiri siku akija. Yaani wale tayari ni marehemu wanaopumua. Sijui kama wanavuta hewa ama wavuti, maana malaika hawajaumbwa kama sisi. Wale ni marehemu, ni wafu. Na mtu yeyote asiye na imani yenye matendo, mbingu zinamhesabu hivi ni mfu. Kwa nini? Amejiunga katika imani ya mashetani. Kwa hiyo mtu hawezi kuwa na imani halafu imani hiyo haimfanyi, haitoi nuru, anasema haina chochote hiyo. Ndio maana inasema tuwe kijiji, tuwe kianalojia. Kwa sababu analojia ni nini? Lazima imani ishikike. Imani lazima inaangaza. Imani ina matendo. Kwa hiyo kwenye mikutano ya ibada unakuwa kwenye ibada kwa sababu unajua ibada ni chakula cha Mungu wako. Unafahamu kuishi kwako ibada. Kuwa busy mpaka uweze kuwa na Mungu, maana yake unasahau kuishi. Tuliona masomo yaliyopita. Kwa hiyo ibada ni chakula chako, kama ilivyo kwenda mezani kupata chakula cha kimwili. Unaelewa kabisa nini maana ya kufanya, kushuhudia, kupeleka injili kwa watu. Unajua hiyo ni imani, kwamba alisemaje? Njooni kwangu nami nitawafanya kuwa wavuvi wa nani? Wa watu. Ndiye akasema enendeni ulimwenguni. Sasa wanafenda wengine, mimi siendi. Hata vitabu sitoi, kutembelea sifanyi, kufanya hiki sifanyi, lakini nasema ninaamini. Hiyo imekufa hiyo imani, na ni imani ya shetani. Kwa hiyo mtu hawezi kusema anamwamini Yesu. Yesu akimpa chukua hizo hela kupitia biashara, kupitia mazao, alafu anasema wewe una imani yenye matendo, leta zaka kamili. Anasema la, akili za kuambiwa changanya na za kwako. No, wafuga minyoo wamechanganya za kwao. Anasema kwani nikipeleka hii mwazini hatajua ndio zote? Nafikiri hata nikipeleka shilingi 50,000 kwanza, hata hivyo kwa kanisa letu hiyo ni hela nyingi sana. Atasema mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana kwa kujitoa. Alafu mbingu zinasema huyo ana imani ya shetani, huyo anajiweka kwenye orodha ya wafu. Hivi vitu navieleza ili uvielewe vizuri kwamba imani sio digital, ni analogy. Na hiki ndicho anachokieleza. Na ndio maana Waebrania 11 mstari wa kwanza, hebu soma tunapoelekea mwisho hapa ni kueleza kitu fulani. Hebu soma hapo. Soma usikie.
Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyoonekana.
yatarajiwayo, ya mambo yasiyoonekana.
Yaani hayaonekani kwa macho, lakini yana hakika, yanashikika. Ya neno ametafsiri hakika, neno la Kiyunani lenye maneno mawili, lenyewe kwa pamoja inaitwa hypostasis. Hypostasis ni maneno mawili. Hupo kwenye Kiingereza tunasema ni preposition. Hupo maana yake ni chini ya, under. Halafu imetokana na neno inaitwa histemi. Hilo neno utasikia umetafsiri kama simama, kama shindana. Unasikia simameni imara ni histemi. Ukasikia vaeni silaha zote za nuru mpate kusimama, histemi. Ili muweze kushindana, histemi. Kwa hiyo katufanya tafsiri kama shindana, tafsiri kama kusimama, lakini hilo neno histemi. Kwa hiyo inapoungana na hupo inakuwa underlining. Kwa yani ni kitu ambacho kiko chini alafu kimesheheni kwa chini, ambacho maana yake ni nini? Msingi, foundation. Naomba usikize vizuri hapa. Anasema imani ni foundation, histemi. Maana yake press, set something strong. Kwa hiyo wanatumia nini? Wanatumia wakisikia Kiingereza sema concrete, yani ni ile tofali yenye zege ndani, amelishindilia kabisa, amelifanya kuwa msingi. Wao wanapotafsiri kwa Kiingereza wanatumia maneno matatu kwa maana ya msingi, alafu neno jingine ambalo wanatumia wanapotafsiri neno hypostasis, wanatumia moja foundation, wanatumia neno jingine wanasema assurance, uhakika. Mtu ana uhakika kabisa, assurance. Neno jingine wanatumia neno guarantee, dhamana.
Yaani imani ni kitu ambacho ni dhamana, hakika, assurance, guarantee, foundation. Hiyo neno hiyo hypostasis. Kwa hiyo hilo neno ndio linamaanisha kitu ambacho ni halisi, reality halisi, unaweza ukakishika, hakika. Hiyo ndio Waebrania 11. Imani ni kitu hakika, kinashikika, analogy. Na amelizungumza kama mara tatu hivi kwa uzito sana kitabu cha Waebrania, ingawa amelizungumza mara kadhaa. Utaona Waebrania 1:1-3 anaelezea habari za Kristo ni mng'ao wa nafsi yake. Kiswahili ametumia nafsi yake, ametumia chapa ya nafsi yake, lakini hiyo neno chapa, karakteri, ambapo karakteri ile ni ile unayoichomelea kwa kuichongea na kitu fulani, sio kuandika kwa chaki ama kalamu, unaandika kwa kutindua. Eti Kristo yeye ni karakteri. Karakteri ya nini? Ya nafsi yake. Kiswahili anasema ya nafsi, kwa Kiingereza anasema of his person, lakini sio neno person, ni neno linaloitwa hypostasis, ambayo inamaanisha yani ile ni Kristo ni tabia, karakteri ya msingi, ndio tabia ya msingi. Mungu amenena kupitia kwetu na manabii na nani, mstari wa kwanza huo wa pili, lakini kipindi chetu amenena kupitia kwa Kristo ambaye ndio tabia ya msingi. Hypostasis ambayo ametumia hapa, imani ni hypostasis, kitu cha hakika. Na bado ukienda kwenye Waebrania 3:14, ona anachoeleza, labda hii ndio nisome hapa. Waebrania 3 mstari wa 14, angalia anachokieleza hapa, analojia. Waebrania 3 mstari wa 14, hebu soma pastor.
Anasema
Hypostasis, sikia anavyoeleza hapa. Anasema
kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo,
tumekuwa washirika wa Kristo
kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti.
Hilo neno thabiti, kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti. Mwanzo anayosema uthabiti ni nani huyo? Yesu, ambaye ndio mwanzo wa hypostasis, mwanzo wa uhakika. Hiyo Biblia haijawahi zungumza Ukristo ni kitu cha kufikirika. Ndio maana watu walikuwa tayari kuliwa na simba kwa sababu hypostasis ni kitu cha hakika. Wakizungumzia kwamba dunia hii itaangamizwa kwa moto, wana hakika itawaka. Hivi mniambie, kama sisi tuna hakika itawaka, tuna uhusiano na dhambi tena? Tunafanya mzaha tunaofanya? Tunafanyaje mzaha na tuna hakika? Ndio msingi, ndio assurance, ndio foundation, ndio reality, ndio kila kitu, halafu bado nifanye mzaha? Tunaigiza ni kitu cha kufikiri ama ni kweli tunaamini Yesu atarudi? Hivi chukua tu mfano useme siku moja hivyo, angalie Yesu atakuja. Halafu unasoma Biblia inasema hakuna chochote kinyonge kitakachoingia. Yaani Biblia inasisitiza hivi, kinyonge hakitafanyaje? Bado inakupeleka Ufunuo 21:8 inasema, lakini waongo, waoga, wasioamini, waabuduo, sijui akina nani, wa nini kila kingine, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Halafu niendelee kusema uongo. Unamwambia mtu niko hapa Songea, kumbe uko wapi? Lindi. Na unasoma Biblia, waongo kwenye moto. Ninafanyaje uongo huo? Kwa gharama ipi? Niende kwenye moto mimi? Unasoma kabisa kwenye Biblia inasema wasioamini. Amesema leta zaka, sadaka kamili. Halafu bado nasema hamna, hii hapana, ngoja nitoe tu kidogo. Anasema hivi kweli una imani, una hakika Yesu atakuja? Kwa sababu tuna uhakika sisi sote kama kuna miaka 100 huko mbele tutakuwa makaburi. Ama kuna mtu hana hakika na hilo hapa? Miaka 100 mbele. Mnasikia anachokieleza? Labda ninyi wenzenu ninyi mmeshavuka. Hivi una hakika mkipewa miaka 150 kwenda mbele hakuna yeyote hapa atakuwepo? Tutakuwa udongo wote. Hata atakayekuwa mimba inaanza leo, wote watakuwa udongo. Una uhakika? Saa hiyo umekufa. Nini kiburi chako kwamba utatoka huko? Na hatuna dini nyingine isipokuwa ya Ukristo yenye jeuri, wafu watafufuliwa. Hatuna dunia nzima.
Kwa Wabudha hatuna jeuri hiyo, hatuna. Kwa dini ya Kihindu hatuna jeuri hiyo. Confucianism wa kule China hawana jeuri hiyo. Waislamu kwa Muhammad hawana jeuri hiyo. Jeuri hiyo ina Yesu Kristo aliyesema nilikuwa nimekufa na sasa ninaishi. Hatuna kiongozi wa dini yoyote mwenye jeuri hiyo, na ni Wakristo pekee wenye mamlaka, wenye tumaini la kuishi Yesu akija. Kama una ukweli wa namna hiyo, dhambi inakuwaje tamu? Ubishi unaanzia wapi wakati kifo kiko tu hapo mbele, na unajua kabisa ni kifa, hakuna namna nyingine ya kurekebisha. Ndio maana unaposoma anaorodhesha hiyo sura ya 11 Ibrania, unaona mashujaa walichopitia, walioliwa na simba, waliochomwa moto, waliochunwa kwa msumeno, waliofanywa hiki na kile. Unawashangaa watu ni nini? Kumbe siri yao ni hii, walikuwa na imani yenye matendo, walikuwa na hypostasis, hakika. Kwa hiyo kama unamuua kwa risasi, ana hakika atafufuka Yesu akija. Hii ndio jeuri ya Mkristo, na yule tu aliyeacha dhambi. Somo la leo linatutaka tuache usanii, maana hakuna Ukristo wa kidijitali, ni analojia tupu. Nuru lazima iangaze kwenye macho ya watu, chumvi lazima waitesti, waionje. Maisha yetu lazima yakolee hivyo. Ni katika uhakika huo ndio ulimwengu watajua yuko Mungu aliyetuumba, na watamtafuta na yeye. Mengine hayo yote hayana msaada yoyote. Kwa hiyo usiishi maisha ya kutabasamu gizani. Hayapo kwenye Ukristo, hayapatikani popote. Hili ndio somo linalomalizia siku 10, kwamba Ukristo hauwezi fichika, uko juu ya, na ni shauku ya Mungu watu waonje ladha, na ni yeye aliyesema amtiae nuru kila mtu. Na jioni hii Sabato ikiwa inaingia, wanaofanya maamuzi kwamba waishi kianalojia, waishi wakiwa na hakika Mungu ni halisia, kuja kwa Yesu mara pili ni halisia, na kumwamini yeye. Watu wanaweza wasifikiri, maana haiendi maabara au pimi vipimo uone kuna nini, lakini imani ni analojia, ni ya kweli, ni ya hakika na ni dhamana. Na hao pekee, Biblia inaeleza, hao ndio wanao mpenda Mungu. Na jioni hii ya leo Mungu wetu atubariki, tubariki, atujalie kuishi kama Wakristo. Usione hasara, usione aibu. Ukristo sio dini ya kuonea haya, ni dini ya watu walio na ujasiri, hawana cha kuwatishia. Yaani Ukristo, achana wanaojilipua kwa mabomu. Ukristo ni dini isiyoonewa haya, dini ya kweli ambaye mwasisi ni Yesu Kristo, na huyo ndiye bingwa tu ambaye analibeza kaburi, na siku sio nyingi yeye ajaye atakuja. Ni hiyo inayofanya tuje hapa kila siku jioni. Hii ndio inayofanya tupumzike kwa furaha na kwa kumshukuru Mungu. Ndio inayofanya sisi tuache vyakula visivyofaa. Hii ndio dini ya kweli inayotufanya tuache mambo ya uongo na kusengenya. Inatufanya tuache zinaa. Inatufanya hata mtu akitaka kukupatia uovu bila hela, tunakimbia kama Yusufu. Akitaka kutupatia ofa ya mamlaka na nini, tunasema petelea mbali ofa ya vyakula, tutaikataa kama Danieli. Akitaka kutuletea ofa ya hiki na kile, yani imani hii hainunuliwi, haiuzwi. Huwezi kumnunua Mkristo wa kweli ama kumuuza kwa cheo, kwa ngono, kwa chakula, kwa chochote. Huwezi kumuuza, huwezi kumnunua. Unaweza kuua mwili, hautaweza kuua roho yake. Jioni hii ya leo Ikiwa ni shauku yako, simama pamoja nami. Bwana, nipatie imani hii, imani ya analojia. Tuishi kianalojia. Asante Mungu wetu mwema kutuimarisha kwa neno lako, ili tusiwe na imani ya kufikirika inayoleta maisha ya Ukristo yanayofikirika. Kwa kuwa imani ni kitu cha kweli halisi, msingi na dhamana, imejengwa juu ya jiwe lililojaribiwa, jiwe la kukwaza. Huyu Yesu Kristo, wanaoanguka juu yake hawatatayari. Tusaidie kuvunjika vipande vipande juu yako, kuliko kusubiri likaja kutuangukia na kutusaga tikitiki. Tufurahi kuwa watoto wako wakati wa usiku na wakati wa mchana, tukiwa katika uwenyeji na tukiwa ugenini. Maana hii ni ujasiri, Ukristo, imani isiyonewa haya. Wabariki watoto hako hawa wadogo, vijana, watu wazima na wazee, kupiga vita iliyo nzuri, tukamalize mwendo na tukailinde imani sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amina.